Kuna watumishi wanawaadaa watu ili waje waseme uongo kana kwamba Mungu amewatendea. Hawa sijakutana nao, lakini wana kitu Mungu amewafanyia. Sema amen.
Amen.
Usinyamaze. Nikisema useme amina, sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nataka tusichukue muda. Hebu sema kile kilicho. Nataka tuanze huyu dogo. Dogo, hebu sogea hapa. Uko darasa la ngapi? Pe mic. Uko darasa la ngapi? Simama hapa. Mic inafanya kazi. Unaitwa nani?
Jackson Mwita.
Jackson Mwita. Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Wanasemaga kati ya mtu asiyejua kusema uongo ni pamoja na mtoto. Akisema uongo wake ni wa kinyanja janja, lakini anasema kweli. Ukimweka kwenye kona, najua ilikuwa hivi. Wanasemaga kweli. Hebu sema amina. Kwa hiyo ni nini Mungu alikufanyia rafiki yangu? Hebu niambie, ulipokuja jana ulikuwaje na baada ya kuondoka nini kimetokea?
Jana nilikula sikutapika.
Jana ulikuja ulikutapika kabisa kabisa. Ulikula nini?
Nilikula ugali.
Ulikula ugali. Kabla ya jana ulikuwa ukila unatapika. Kweli? Mama yako yuko hapa? Bibi, hebu haya, kumbe uko naye baba.
Huyu
Hebu piga makofi kwa ajili ya bibi.
Oh yes.
Hebu tuambie bibi, ilikuwaje?
Anakula chakula anatapika, anasema vitu vinamkata tumboni.
I say, akila chakula anatapika maana vitu vinamkata tumboni.
Miguu anashindwa kunyanyuka.
Na miguu anashindwa kunyanyuka. Ehe.
Na kiuno alikuwa anasema nikiinama nasikia uchungu bibi.
Akiinama anasikia uchungu. Ehe.
Lakini sasa hivi asubuhi aliniambia bibi, nimeamka salama.
Oh haleluya.
Sina maumivu yoyote.
Oh haleluya. Tumboni amekula ugali vizuri.
Alikula ugali vizuri na mchana amekula vizuri.
Na ameshiba.
Ameshiba.
Amekunywa maji.
Amekunywa maji.
Ameshiba. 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 Jamani, shangilia Yesu. Hebu sema huyu ndio mwanaume Yesu Bwana. Huyu ndiye mwanaume Yesu Bwana. Yes. Huyu ndio. I say gonga tano. Alafu sio tu tumbo anatapika. Nataka nimwombee huyu mwamba. Semeni amen.
Amen.
Miaka 25 awe mbunge wa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Acha wivu. Mshike mwenzako msuko, mwambie acha wivu. Woo, haleluya.
Amen.
Ukimtakia mtoto wa mwenzie na ukako naye atainuliwa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Weke na Kiingereza kidogo, sema oh yes.
Oh yes.
Hebu simama hapa, hautaumwa tena. Alafu kula ushibe, sawa? Kwa hiyo ulipolala mambo yalikuwa vizuri.
Ndio.
Huwa kuna kitu unaotaka usiku? Unaotaka nini?
Aga nikilala naota ndoto za ajabu ajabu.
Za ajabu kama vile?
Nalalaga naota hata nimechomwa kisu.
Umechoma kisu?
Ndio.
Kabisa ambayo inaonekana.
Ndio.
Wanayokuchoma unaonaga ni watu wazima au ni watoto kama wewe?
Namuona ni mtu mzima.
Ni mtu mzima. Anakuja kwenye usingizi?
Ndio.
Hujawahi kupambana naye? Anakuchoma tu.
Naona nikiwa nimelala naona mtu ananichoma.
Haya, kuanzia leo hautachoma. Yoyote atakayekuja kwako yuko atakayemchoma badala yako. Sema amen. Inua mikono juu. Nyosha mkono kwa ajili yake. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wanayeinuka kinyume na huyu mtoto, Bwana Yesu utasimama kinyume nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo
Sema amen.
Amen.
Nami namtabiria sasa akawe na kipawa cha ufahamu, cha elimu, akasome, akawe mwelewa, mifumo yake yote ikafanya kazi ipasavyo, mishipa ya ufahamu ikanasa ipasavyo, na miaka ijayo akawe ni kati ya viongozi mashuhuri Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Anayeamini pamoja na mimi aseme amen.
Amen.
Unaonaje ukinikumbatia? Amen. Piga kelele kwa ajili ya kijana huyo. Mungu akubariki. Mama wewe, hebu tupe basi kama mtoto ameponywa na wewe naona kuna shida.
Na mimi kwa Bwana Yesu asifiwe.
Shika mic mwenyewe. Najua Watanzania wengi wanakufuatilia. Ehe.
Mimi kwa kweli kiwa nalala usiku kugeuka nashindwa.
Ehe. Ehe.
Nasikia tumbo kama ninabeba gunia.
Eh Bwana.
Lakini usiku nitaingia na mchungaji.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja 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 ngoja. Unasikia hiyo? Akilala usiku hawezi kufanya nini? Wewe acha mchezo, mwambie mwenzako wewe acha mchezo. Hawezi kugeuka. Lakini kuna mzigo unabeba.
Kitaka kugeuka nasikia mpaka niamke nikae nigeuke.
I say.
Lakini usiku niligeuka vizuri sana nikalala mpaka asubuhi sisikia kitu.
Woo! Jamani mako. Hebu sema haya ya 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 ya. Ya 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 ya. Wewe acha mchezo Mtanzania. Mtu analala hawezi kugeuka. Na akitaka kugeuka anaamka kwanza. Anaamka lakini anasema alafu sio tu kuamka, anabeba mzigo. Jana Yesu Kristo anayesema kwenye kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 22, leta mizigo yote nami nitayabeba. Yesu akayabeba mizigo yake, akalala kama mtoto mchanga. Piga kelele, sema amina. Hamjui kushangilia. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Hey, hey, hey. Mwambie mwenzako acha mchezo wewe. Nyewe mbali, mwambie mwenzako acha mchezo. Kwa sasa unajisikiaje?
Nasikia vizuri sana. Uliniombea mchungaji, sina cha kukulipa lakini Mungu mwenyewe atajua.
Yuko Yesu.
Ubarikiwe sana.
Ukikaa na Yesu ni inatosha, ni malipo tosha.
Amina, amina.
Piga makofi kwa ajili yake. Chukua 4. Chukua 5, nyosha hivi. Hiyo ni 5 ya mchungaji. Hebu sema inalipa hailipi? Na chenji Acha mchezo.
Inarudi.
Mpe mwenzako.
Bwana Yesu asifiwe.
Simama hapa, hawa watu wakuchukue, wakuone Tanzania nzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa kweli nilipoingia kanisani ukaniombea, nilikuwa nasikia mwili wangu umekuwa mzito kama nimebeba mzigo.
Barikiwe, barikiwe sana. Eh Bwana.
Lakini waliponiombea ni usiku nililala, nikalala hadi mwili wangu uko safi.
Hebu rudia tena. Nini kimetokea?
Hadi nikilala nasikia mwili unakuwa mzito kama nimebeba.
Unakuwa mzito kama unabeba vitu fulani.
Sasa mliponiombea, nilipolala usiku niliona mwili umekuwa Umeachia.
Umeachia. Sasa wewe ni mwepesi.
Safi.
Umeamka salama.
Salama.
Mambo safi.
Safi kabisa.
Kila kitu shua.
Sijua kabisa.
Nani amefanya?
Sijajua hilo.
Hujajua hilo. Yuko aliyefanya anaitwa Yesu. Hebu sema
Aliponya ninajua ni Mungu.
Eh Bwana. Chukua 5 kwa Yesu. Ubarikiwe. Shuka basi. Ubarikiwe.
Ingia kanisani. Tuwe na tushiriki na wengine kama ambao wanashiriki kanisani.
Maana yake umeokoka moja kwa moja.
Umeokoka.
Safi sana.
Ambao ananiona kwenye macho mekundu ameshindwa.
Ameshindwa. Barikiwe mama. Shuka kidogo. Asante, shuka kidogo. Unaweza ukaenda tu mama. Haya mama, hebu tuambie. Ngoja uyashuke kidogo, mpe apite. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hebu niambie nini kimetokea?
Mimi nilikuja hapa nilikuwa nimeugua sana.
Ndiyo mama.
Nikisikia hata harufu ya kitu mimi naanza kutapika.
Ukisikia harufu hata chakula, unaanza kutapika.
ya kitu chochote, yaani chochote kile ambacho Naanza kutapika.
Ndiyo.
Natetemeka mwili.
Huyu ndio ile jana mmoja wapo ameanguka. Alikuwa na mapepo eh?
Lakini nilipofika hapa kwa Mungu, Mungu alinisaidia.
Oh my God.
Sana.
Alikusaidia.
Ndiyo.
Ulipoondoka ukisikia harufu hujatapika tena.
Hapana.
Kabisa.
Nilienda nikaanza kula mpaka sasa hivi.
Acha bana. Acha bana. Hebu mshike mwenzako mkono mwambie acha bwana. Aisee, ukinyimwa kula hatari. Yaani shetani mjinga, mwambie shetani wewe mjinga wewe. Kwa nini ndugu yako? Mwambie wewe mjinga wewe. Mwambie hauna mamlaka ya kuzuia kula. Aya, sema aya. Mama, na unasikia vizuri?
Nasikia vizuri sana.
Hebu ruka kwa Yesu. Piga kelele. Mungu akubariki. Na sasa utamwacha Yesu tena?
Hapana.
Sema simwachi tena.
Simwachi tena Yesu.
Naamini utakuwa mzee wa kanisa. Haya mama, ubarikiwe. Piga makofi kwa ajili yake. Karibu mama. Halafu inaonekana umechangamka. Piga tano kwanza. Wewe ni mweta au nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Wancho Marwa, nilikuwa nanunua vidonge kila siku.
Ni Marwa. Ngoja basi Marwa, usiende haraka. Twende pole pole. Yeye anaitwa Wancho Marwa.
Wancho Marwa.
Ehe. Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa naumwa sehemu hii, ilikuwa inatafuna.
Na kweli jana alikuwa anaumwa hapa.
Mtumishi wa Mungu alikuja akaniita kutoka kwenye mkutano, nilikuwa nimesimama pale, mama shikilia sehemu inayokutafuna kila siku, njoo.
Ndio.
Nikashikilia hivyo hivyo nikaingia hapa. Alivyoniombea mtumishi wa Mungu, kwa kweli alivyoniombea, sijanunua vidonge siku hiyo niende navyo najisikia vizuri.
Bwana. Jamani makofi.
Yaani najisikia vizuri. Mmeniona nilivyochota mitu na mtoto hapa.
Bwana.
Nimeingia nilikuwa sikaiti hapa.
Ya. Hebu ringa sema ya. Ruka kama mimi wachungaji sema ya.
Tangia leo mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu, nimeokoka. Yaani tangia leo nimeokoka na Mungu. Yaani kumbe Mungu yupo, anaponyesha kila kitu.
Bwana.
Na mtumishi wa Mungu zidi kuniombea, nizidi kupona miguu, shingo nipigwa na pilau hapo nalima jembe na shingo nikaanguka na pikipiki, shingo nikataka nani nikataka kukufa.
Bwana. Bwana. Usiogope. Kwa hiyo yani ulikuwa kuna wakati huwezi kulima.
Yaani kulima hapa natafunwa.
Ngoja tukupige fire ili sio tu umepona, uwe unalima. Sawa eh?
Ndio.
Uwe unafanya nini?
Niwe nalima.
Ili nikija nikute gunia 3 ya mahindi.
Kujipisha kitu leo nimejipisha mahindi sikusikia shingo tena.
Leo umebeba mahindi? Hujasikia?
Sijasikia.
Kwa hiyo nikikubebesha hutasikia.
Sitasikia.
Hebu shuka hapa, ngoja tuone. Kwani nini? Kwani sema kwani nini? Kuna mzigo gani hapa?
Bebe.
Hii hapa. Beba hiyo. Kimba kwa Yesu. Ya. Haya ya. Inatosha, sema amen.
Sifa na utukufu ni kwa nani Bwana?
Amina.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Barikiwe mama. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Anaponya Yesu, haponyi. Mwambie mwenzako leo ni zamu yako. Mwambie leo ni siku yako. Piga kelele, sema amina. Watu ni wengi, watu wao ushuhuda, ushuhuda ni uponyaji, sema amina. Dada karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makutano wote oye!
Oh yeah.
Nawapenda sana. Tangu mkutano huu umefanyika, nimeona maneno yangu yanafunguka.
Bwana.
Nilikuwa nimelala usiku, tulikuwa tumekosana na mume wangu, akaja akanikuta nimelala. Alikuwa amekasirika mno. Alivyonikuta nimelala, nikamka nikampanga chakula, akakataa kula. Akachukua rungu ambayo ilikuwa ndani, akaanza kunipiga kichwani.
Mwache.
Akanipiga ya kwanza, nikatulia, nikakaa kimya. Ya pili akarudia, nikamwambia piga tu. Ya tatu akarudia, nikaanguka kwenye kiti puu.
Piga tu.
Akasema haki ya Mungu, leo nilikuwa nimepanga kukua. Samilia Mungu wako unayemtumikia. Akaniambia nyota yangu ilikuwa imeandaa leo kukumaliza. Namshukuru Mungu kwa hayo yote anayenitendea.
Pole dada, hautapigwa tena. Yeye alikuwa na upako wa kuvumilia. Piga. Yesu anazuia. Piga. Akasema ise, leo nimepanga kukua lakini Yesu wako amekusaidia. Piga kelele kwa ajili ya Yesu. Bibi, shikamoo bibi. Alafu unaonekana wewe ni mzuri sana. Ulipokuwa msichana ulikuwa Hebu tuambie, Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli jamani, hata ninashangaa.
Kweli.
Ninashangaa, yani mwaka mzima ninaumwa.
Ndio bibi. Ndio bibi.
Vidonge ni kila ndio naumwa sana hapa,
Ndio. Kwenye chembe ya moyo.
panawaka moto.
Ndio.
Mpaka nikasema, Mungu siuamue kama nikufa, nifo unitoe kuliko kuteseka hivi.
Pole sana. Jamani.
Alafu tena niko hapo na shangaa shangaa hivyo hapa.
Ehe. Ikaja hapa.
Kaja hapa kutokea hapa.
Inazunguka. Ndio shetani alivyo.
Hapa.
Ehe.
Najua hapa kulikuwa na uvimbe.
Ndio, ilikuwa na uvimbe. Ndio.
Kuinuka siinuki, kulala hivi siwezi.
Jamani. Uwezi, ndio.
Nikisema ngoja niamke, nikae, nipumzike, haitaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasikia hapa uchungu mkali.
Ndio. Jamani.
Sasa wiki nzima yote hii nilikuwa naumwa.
Ndio. Wiki nzima hali ilikuwa mbaya.
Nzima, niko kitandani, niko nje sitoki.
Ndio. Ndio.
Sasa jana
Jana siku ya Bwana.
nikasema hivi, mbona naufia humo ndani?
Ndio. Mtoto.
Ndio nikaja pale.
Anafia ndani, ndio kaamua kuja.
Ndio nikaamua kuja pale.
Ndio.
Nilipokuja pale, hamkuniombea, nikasema hivi, hivi watumishi wa Mungu wangeniombea, mbona nakufa?
Jana kanisani
Nilikuwa na hali mbaya.
jamani.
Nilipokuja hapa, nilipoombewa, ninashangaa mpaka sasa hivi.
Ndio. Mpaka sasa hivi.
Ule uvimbe umeenda wapi?
Jamani, makofi! Kuna watu ni wachawi hapa. Kama ushangiliwe ni mchawi nini? Hebu mshangilie Yesu. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ninashangaa.
Anasema anashangaa. Yeah. Hebu fanya kama mimi, sema anashangaa. Anashangaa. Hebu fanya hivi, sema huyo ndio Yesu. Jamani, tumetunga au ni uhalisi? Ehe. Ndio, malizia ushuhuda mama.
Basi ule uvimbe nikaona jiuliza, hata usiku nilikuwa naamka
Ehe. Natafuta.
Natafuta, nikaamka, nikakaa kama vile ninavyokaa.
Ehe. Eh Bwana.
Hapa hapakuuma.
Ehe.
Asubuhi neno la kushangaza, eti nimeamka, nimechukua jembe nimeenda kupalilia viazi.
Ehe. Eh Bwana. Jamani, haleluya. Tumpige shetani tusimpige? Pige! Mwambie Yesu mwa. Mwa. Ngoja nimuongezee Yesu busu. Mwa, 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 mwa. Makofi na vigelegele. Sasa unajisikiaje?
Sasa hivi ni mzima kabisa.
Ehe.
Nimetoka kupalilia, nimeoga, nimepika chakula, nimekula.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ilikuwa siri.
Ilikuwa huli.
Hiki kinapana.
Mungu wangu.
Hapa panauma.
Hapa.
Hapa uvimbe.
Ehe.
Sasa umeenda wapi?
Ya, imerudi kwa shetani. Bado imerudi kwa shetani. Mpe mwenzako tano, mwambie pokea na wewe kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Mungu asante kwa kumponya huyu bibi. Kuanzia leo atakuwa na uzee wa amani na furaha. Ataendelea kulima na kufanya majukumu yake. Shetani hautagusa mwili wa bibi huyu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye pumzi aseme amen. Amen. Sasa bibi, na mazoezi, gusa tena, twende tena, twende tena. I say, ay, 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 ay. I say, inabidi nikukumbatie kidogo bibi. Pokea.
Haya, kumbatia.
Ah. Barikiwe sana, Mungu akubariki. Asante. Mpigie Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya bibi. Karibu mama. Waambie hawa Tanzania unayekutazama nini Mungu amekufanyia mama? Unaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia mwili wote unakuwa mchungu.
Ulikuwa una mwili wote ulikuwa mchungu kama pilipili.
Mwili wote unakuwa mchungu, hata nikiamka nasikia mchungu.
Mchungu. Ngoja tukushikie mic.
Nasikia mchungu, nikilala hivi nasikia maumivu. Nikilala hivi nasikia maumivu.
Lakini
Bado ni leo ndio nakuja.
Kwa huyo mjanja leo ndiye anakuja. Ayo, hapa hapa, inua mikono juu. Leo ndiye amekuja. Leo amekuja anasikia mwili mchungu. Mwambie Yesu fanya na hili pia. Yesu amwambie fanya na hili.
Na hili.
Funika macho. Kila uchungu ikuachie. Kila teso likuachie. Kila maumivu ikuachie. Yes, kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Pepo mchafu. Mwachie mama. Mwachie, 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 mwachie. Awe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Haya, tutakupa nawe nafasi ya ushuhuda. Mungu akubariki. Haya, njoo dada. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria Amos.
Mariam.
Mimi ninampenda Yesu ila sijaokoka.
Ulikuja okoka. Umesema kweli. Lakini tuendelee. Umesema kweli. Jamani, si amesema kweli? Anampenda Yesu lakini hajafanya nini? Maana yake anampenda Yesu lakini bado sijamruhusu aingie wapi? Haya, leo atamruhusu.
Nilipokuwa nyumbani tumbo ilikuwa inaniuma kila masaa, ila jana nilipokuja kwenye mahubiri waliniombea. Jana sikusikia kitu chochote.
Ndio ile alianguka na mapepo. Alimpiga mpaka mchungaji ngumi. Yaani alikuwa na mapepo. Sasa ngoja ngoja binti. Inabidi uokoke leo. Si ndio? Yesu akae ndani yako. Na leo umelala vizuri.
Simama hapa. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, Nakuja kwako.
Vile ulivyoniponya, naomba uingie ndani yangu.
Vile ulivyoniponya, Naomba uingie Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha shetani.
Futa jina kwenye kitabu Cha shetani.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina Kwenye kitabu Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa Na mambo yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana, unifanye mwanao kwa jina la Yesu.
E Bwana, unifanye mwanao Kwa jina la Yesu.
Funika macho. Asante kwa upako mkuu. Asante kwa uwepo mkuu. Asante Yesu kwamba unaingia ndani yake na mashetani yote hayatapata nafasi tena kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Asante. Dada wa karibu. Tunamalizia ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rebeka Sabai.
Rebeka, ndiyo Rebeka.
Mimi kwa kweli jana nilikuwa naumwa miguu.
Ulikuwa na kweli amepanda hapa nimemwombea.
Nilikuwa naumwa miguu kabisa, kwa siwezi kutembea.
Ndiyo.
Kuna mwiba ulinichomaga hapa hivi.
Ndiyo.
Hapa.
Ndiyo.
Lakini nimeamka leo asubuhi jamani.
Ehe.
Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Kabisa nimeona.
Jamani mshangilie Yesu. Umesikia Kiswahili?
Nilikuwa na ushika kabisa mwiba huu hapa. Kisa hivi ukiushika umetoka.
Umetoweka.
Miguu yangu imekuwa
Kwa hiyo hata unaweza kucheza kwa Yesu. Piga milusi na vigelegele. Jamani ongeza. Ruka kwa Yesu. Hebu sema haya ya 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 ya. Mwambie mwenzako acha mchezo na huyu Yesu. Ehe.
Nilipoamka asubuhi mama akaniuliza vipi ulivyoombea unajisikiaje?
Mama yako yupo?
Mama mkwe nikamwambia nimepona.
Yuko Mama mkwe yuko hapa? Hebu aje athibitishe.
Nikasema
Kumbe ni huyo. Punga mikono. Sema jamani, sema amen.
Nikamwambia nimepona kabisa, sisikii maumivu, yani nilikuwa nasikia.
Jamani.
Yaani sasa miguu yangu ni mepesi Kabisa.
Iko vizuri. Mungu ambariki Yesu Kristo. Mungu akubariki Bwana, asante kwa kumponya huyu dada katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uwezo iachiliwe juu yake, nguvu ya baraka na ushindi iachiliwe juu yake. Mungu akubariki, asante. Karibu mama yangu, mpe mai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara Chacha.
Sara Chacha.
Ndiyo, nilikuwa nasikia maumivu hii sehemu lakini Mungu ameniponya. Jina lake ni
Bwana. Short and clear. Nilikuwa nasikia hapa. Sasa ukiinuka
nasikia maumivu yameisha.
Yameisha. Na siku zote ulikuwa unasikia maumivu. Sema kweli.
Ukweli.
Lakini jana umeombewa?
Nimepona.
Imetoweka.
Ndiyo.
Nani amefanya?
Bwana Yesu.
Na umeokoka?
Amina.
Umeokoka jana au umeokoka siku nyingi?
Nilikuwa nimeokoka lakini Nikaacha, lakini sasa hivi nitakuwa pamoja na Amina.
ukaacha. Hakuna kurudi nyuma tena. Mwambie shetani nikome.
Yaani nikome.
Mwambie nikome.
Nikome.
Kama adabu shetani. Kwa jina la Yesu. Kwanza leo asimame na uwepo wako kwa damu ya Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Natamani nicheze tu kwa Yesu. Hivi naweza kutaka ngoma kidogo ti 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 ya kucheza. Ya Kikuria. Hiyo hiyo ya Kikuria. Hebu sema. Weka ya Kikuria, changamka. Yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu Mwokozi, yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeinua, yuko Yesu anayekufikia, yuko Yesu anayegeuza mambo, yuko Yesu. Hebu sema. Hivi yote, yote. Cheza, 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 cheza. Watanzania walioko maeneo mbalimbali wako na sisi hapa.
Makofi, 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 makofi.
Hallelujah.
Nipe dakika chache nisikilize, usiondoke.
Yes.
Mshike mwenzako mkono.
Yes.
Mwambie kuburudishwa moyo au macho ipi ni sahihi? Amesemaje? Mwambie alo. Mwambie kufurahishwa macho au moyo ipi ni sawa?
Macho au moyo ipi ni sawa?
Hela ukiona mtu anakuja kuangalia uimbaji saa nena anaondoka ana shida. Sema ana shida. Sema anaumwa huku. Wapi? Anaumwa huku. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka.
Sasa nataka nikupe maneno machache. Muda wangu umekimbia sana. Lakini wakati umesimama hivyo hivyo utanisikiliza. Naomba msomaji mzuri, asante. Leo najua kuna watu ambao shetani amewatesa muda. Mnaondoka nyie? Tena wale wamama wakubwa mnaondoka kabisa. Hai. Mbona mnaniaibisha? Mwambieni wenzako acheni kumwaibisha mchungaji.
Acheni kumwaibisha mchungaji.
Hai. Nisikilize kwa dakika chache.
Ndio baba.
Kuna watu wako kwenye mateso. Kuna watu wako kwenye magonjwa. Kuna watu wako kwenye laana. Lakini hawajui wameingiaje. Hawajui imekuwa kwaje. Punga mkono, sema amina.
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe kidogo, alafu kesho asubuhi wote tuwepo pale kanisani nitakufundisha. Kuna watu wako hapa wanaishi maisha ya mateso, lakini si kwamba wao wanataka kuishi kwenye maisha ya mateso. Wamejikuta wameridhishwa magonjwa, mateso, hiyo roho pasipo kutaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So nataka nizungumze kidogo kitu kinachoitwa agano ama makubaliano ama mkataba. Wa Tanzania punga mkono, sema amina.
Amen.
Kuna watu wanatumikishwa kwa sababu ya maagano ya wazazi wao. Kuna watu wanatumikishwa vibaya kwa sababu ya maagano ya wazazi waliotangulia. Yaani mateso yao wakaridhisha watoto wao, taabu yao wakaridhisha vizazi vyao. Kwa unabeba mzigo ambayo haikustahili ubebe. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu akusaidie jioni ya leo.
Mungu akusaidie jioni ya leo.
Agano ni kitu gani? Agano ni mkataba. Sema ni mkataba.
Ni mkataba.
Allah, sema Allah.
Allah.
Shike mwenzako kwenye masikio, mwambie agano ni mkataba.
Agano ni mkataba.
Agano ni makubaliano.
Agano ni makubaliano.
Wanaoingia watu wawili.
Wanaoingia watu wawili Kwa kukubaliana.
kwa kukubaliana. Sema amina.
Amen.
Leo Tanzania hii iko kwenye hali ya mjadala mkubwa kwa sababu ya mkataba uliofanyika ya bandari, na watu wengi wamechanganyikiwa leo. Sitaki nigusie hiyo, lakini wanayefuatilia wanajua nini maana ya mkataba.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Wanaelewa nini maana ya mkataba. Mkataba ni makubaliano ya nguvu sana. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Ndio maana ukimuoa mke kabla hujamuoa umemchumbia, hauna mamlaka naye, sio?
Ndio.
Hauna mamlaka naye. Umechumbia, umelipa mahari, unaenda kwao, anakuja kwenu, lakini siku umefunga naye ndoa, maana yake umefanya naye makubaliano, mkataba, wewe ni wangu, mimi ni wako.
Oh yes.
Punga mkono, sema amina.
Amen.
Punga mkono.
Amina.
Amen.
So ninaposema juu ya mkataba, ninazungumzia kitu cha nguvu sana, kitu ambacho kinaunganisha watu wawili kwa kitu kimoja, kinaunganisha falme mbili kwa falme mmoja. Hapa kuna nchi inaitwa Zanzibar na Tanganyika, ikaunganishwa pamoja baada ya Nyerere na mwenzake kufanya makubaliano. Walipofanya makubaliano miaka mingi iliyopita, Nyerere amekufa, Amani Karume amekufa, lakini ile mkataba wao bado tunaishi sisi. Ni kuonyesha kwamba mkataba una nguvu.
Oh yes.
Punga mkono, sema amina.
Amen.
Ngoja nikwambie, kuna mambo leo penda tusipende, tunayaishi, tunayafanya, sio sisi tumeyataka. Wale wazee wawili, Nyerere ambaye ni wa mkoa huu na mwingine, walikubaliana. Makubaliano yana nguvu ya wapendwa. Mkataba ina nguvu isiyo ya kawaida. Watu wa Mungu sema amina.
Amen.
Sema Mungu nifungue.
Mungu nifungue.
Sogeza kabisa. Sema Mungu nifungue.
Mungu nifungue.
Sema Yesu nifungue.
Yesu nifungue.
Sikiliza, Mungu mwenyewe akitaka afanye jambo la heshima kwako, kubaliana naye. Wewe kubaliana naye. Akitaka kukuponya, wewe kubaliana naye. Anafanya vitu ambavyo utashangaa, na Mungu anaheshimu agano kuliko kitu kingine. Punga mkono, sema amina.
Amen.
Yaani nirudie. Kuna mateso unayoishi wewe ambayo baba yako, babu yako wamefanya agano na mizimu, wamefanya agano na waganga, wamefanya agano na miungu, na wewe leo Marwa unaishi yale maisha ya kichawi ambayo hujayataka wewe, lakini kumbe kuna aliyefanya maagano na waganga wa kienyeji, na ile nguvu, ile roho, ile uwezo wa kiagano inatenda kazi hata leo. Punga mkono, sema amina.
Amen.
Labda tuanze ile kitabu cha Mwanzo 9:17.
Mwanzo mlango wa 9 na mstari wa 17.
9:17 Ndio.
Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara,
Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara
ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili,
ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili
walioko katika nchi,
walioko katika nchi. Hii ndio agano ambayo nimeweka kwa ajili ya wote wenye mwili, ishara ambayo inaweka makubaliano, ishara ambayo itanikumbusha, ishara ambayo itanielekeza kwamba ni kitu gani tumekubaliana, nini tulichopatana, nini tulichosemezana, ili nisiende kinyume, ili nisiharibu lolote kwa sababu ya kuvunja makubaliano.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Watanzania sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako, agano ni kitu chenye nguvu sana.
Agano ni kitu chenye nguvu sana.
Nilikuwa namwombea mtu mmoja, alikuwa anaumwa na ameumwa miaka karibia 4. Hali yake ilikuwa mbaya. Hali yake ilikuwa mbaya. Alikuwa na shida ya tumbo. Na huyu dada, maana alikuwa ni dada, alitaka kuolewa. Alipotaka kuolewa akafanya agano na kijana mmoja. Walipofanya agano wakafanya ujinga ya makubaliano, wakaenda kuzini. Wakati wanazini wakaweka agano la damu kwamba katikati yetu asiwepo wa kuoa wala kuolewa, tusubiriane sisi. Lakini kwa ujinga yule dada akajisahau, akaja akaolewa, akamwacha yule aliyefanya naye agano, akaolewa. Baada ya kuolewa, mimba ya kwanza ikadondoka, mimba ya pili ikadondoka, mimba ya tatu ikadondoka. Akasema hapana. Baada ya kudondoka akaenda hospitalini, anaenda anapimwa, anaambiwa uko sawa, uko salama. Hasa nikwambie, kuna vitu hospitali haiwezi kuona.
Oh yes.
Unapofanya maagano ya kipepo, hospitali Haina mahusiano nayo.
Hiyo. Haina mahusiano nayo.
Mwenye kuondoa ni Yesu Kristo mwenye nguvu, ndiye anaweza kuondoa maagano kama hayo.
Yes. Amen. Amen.
Sasa yule dada akaumwa sana tumbo, na siku moja wakati nahubiri akaja akaeleza mambo yake, nikamfuatilia, akasema ni kweli nimewahi kufanya agano ama kiapo. Si mnajua eh? Na nyie si mnaapaga? Mnaapa namna hii. Samahani, njoo. Naambia Mungu, naomba Bwana tufanye hiki. Usiniache haki ya Mungu. Usiniache. Alafu unafanya hivi. Tupinge. Si mnajuaga hiyo eh? Tupinge, usiniache. Wewe, mwambie mwenzako wewe. Mwambie wewe. Mwambie utalipa.
Utalipa.
Semeni amina.
Amen.
Lakini yule dada wakati ninamwombea, ilikuwa moto. Baadaye nikapata ufahamu anahitajika avuliwe pete katika ulimwengu wa roho, pete ya mkataba ya yule kijana aliyefanya naye agano. Tuondoe. Haikuwa kazi rahisi. Vijana watano sita walikuwa wakimkamata, maana tumeingia penyewe. Mkataba, agano lina nguvu. Kuna watu wanaishi maisha ya mateso kwa sababu kuna watu wamefanya mikataba. Na tutulize, unaweza usifanye mkataba wewe ama agano, lakini waliokutangulia wakafanya, walio mbele yako wakafanya, ukajikuta unaishi maisha ambayo hujayachagua wewe. Tafanya namna hii, sema Mungu nisaidie, sema Mungu niponye. Kuna watu wanaishi maisha ya umaskini kwa sababu wamewekwa bila kujua. Wanaishi. Nimeenda Singida nikasikitika sana. Singida sehemu moja wanaita Meria. Tumeenda na Bishop Mgonja, tukapelekwa kwenye familia moja ambaye walikuwa na kijana mmoja mgonjwa, alikuwa anaumwa huyu kijana. Tulipoenda tukapewa historia. Huyu baba kabla hajaokoka alikuwa ni Muislamu, sawa, ni dini yake nzuri, lakini kabla pia alipokuwa kule anasema akaoa. Alipooa kwa bahati mbaya akakosa mtoto, kwa hiyo ikabidi waende kwa mganga wa kienyeji. Walipoenda kwa mganga wa kienyeji, ilibidi wafanye makubaliano, agano kati ya mganga na baba. Kwa hiyo ikabidi akamwacha mke wake kwa mganga kwa wiki 2. Mganga alipomwachia mama anakuja, amekuja mjamzito. Kwa hiyo akaja, akalelewa, akazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lakini hawakuwa watoto. Alipokuja kwa Mkristo mambo yakachange. Wale watoto wote wamekufa. Na walianza namna hii, mtoto anaanza kupigwa na ugonjwa wa baridi. Baridi, anajikunja na anakufa akiwa mkubwa. Anajikunja, anajikunja, alafu ghafla anakuwa bubu, haongei, anakuwa anatetemeka, miguu inakaza, mikono inakaza, hali inakuwa mbaya mpaka anakufa bila kuongea. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu wanashikwa na ugonjwa mmoja. Wakati tunaenda pale tukaambiwa hii ndio historia ya hii familia. Wanateswa, ile roho ya agano ya uchawi inaendelea kuwatafuna, na huwezi kuishi na kitu cha kishetani, ni lazima utenganishwe nayo. Leo kuna watu wanaishi wamekamatwa, wameteswa, kuna vitu vinawakamata, kuna vitu vinawafuatilia, alafu nasema haya ni maisha tumeyazoea. Hakuna kuyazoea maisha, ni lazima Yesu aingie, ayabadilishe mambo, ayapindue mambo, abadilishe maisha yako. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Shetani hajawahi kumfurahisha mtu. Shike mwenzako mkono, mwambie shetani hajawahi kumfurahisha mwanadamu. Jamani, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Agano, ndio naona inakimbia. Agano linakamilishwa na watu wawili, lakini matokeo ya agano, matokeo moja, agano linamwekea mtu mipaka. Kuna watu ambao hali yao ni mbaya, Maana wamewekewa mipaka na agano. Na inawezekana agano la wazazi. Kama fanya hivi, sema agano la wazazi.
Agano la wazazi.
Sema agano la wazazi.
Agano la wazazi.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma Maombolezo 5:7. Kuna watu ambao wamewekewa mipaka. Hebu sema najiwekea mipaka.
Najiwekea mipaka.
Fanya hivi sora, sema nimewekewa mipaka.
Nimewekewa mipaka.
Ndio maana kuna mtu kila unachokifanya, kuna mahali ukivuka kwa kiwango fulani ulionayo unakuwa kama kichaa, umewekewa mipaka. Kuna mtu akishika 20,000 kuja chini anasikia amani, furaha, raha, lakini akipata 50,000 anahama nyumba, anaenda kwa mke wa pili. Hivi umesikia? Ngoja unione. Kuna mtu wakati hana hela, mwanaume hana hela, wakati anatafuta hela hataki mke wa pili, hahangaiki. Akipata 20, akipata 50 au laki anachanganyikiwa, mke wa pili yuko wapi? Mke wa tatu yuko wapi? Maana amewekewa mipaka ya kutotoboa mwenye maisha. Kama unanielewa sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Haujawahi kuona? Yaani kuna mtu, nisikilize, analima sana, wachungaji, analima sana. Wakati analima wala hana shida, hakusumbui kanisani kabisa, hana shida, hataki nyumba ndogo, hana shida, hataki si wapi, anamtii mke wake, hampigi makonde wala makofi wala hatukani, maana hana hela. Siku akipata hela, kwa kuwa amewekewa mipaka agano, anakuwa mbogo, anakuwa kichaa, anakuwa amechanganyikiwa, yuko mikononi mwa shetani, yuko mikononi mwa Farao. Leo Yesu aokoe familia yako, iokolewe familia yako, iponywe ndoa yako, iponywe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu akuponye jioni ya leo.
Mungu akuponye jioni ya leo.
Hebu soma Maombolezo.
Maombolezo mlango wa 5 na mstari wa 7.
Ndio.
Baba zetu walitenda dhambi,
Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumeyachukua maovu yao. Maana yake sisi tunalipa mali yale maovu ya wazazi wetu.
Ndio.
Yaani laana ya wazazi wetu tunayatumikia sisi. Hebu sema ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Nimekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amina.
Amen.
Yaani wametenda maovu wao, wamefanya uasi wao, wamefanya vituko vyao, alafu wanailipa ni watoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo roho nakataa, hiyo mateso nakataa.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa matendo ya malipizi ya waliofanya wazazi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa matendo ya malipizi ya waliofanya wazazi kwa jina la Yesu.
Yaani baba ameua, alafu mimi ndio niteseke leo.
Haigumu.
Nakataa. Nakataa. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema kwa sauti nakataa.
Nakataa.
Yaani baba amedhulumu wengine, alafu malipo ni mimi leo.
Ndio.
Aisee, nakataa.
Nakataa.
Hebu sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Oya. Hivi wachungaji, inawezekana hii mama bishop? Yaani wametenda uovu wao.
Wow.
Alafu mimi ndio niteseke. Woo! Mungu tusaidie. Punga mkono, sema amina.
Amen.
Sema leo ninakataa.
Leo ninakataa.
Uwe makini. Mwambie mwenzako uwe makini.
Uwe makini.
Mwambie dawa ni kwamba kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Dawa ni kwamba kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu,
Simama, sema kwa Yesu.
kwa Yesu, kwa Yesu.
Sema kwa Yesu. Sema kwa Yesu. Sema kwa Yesu. Sema kwa Yesu. Sema kwa Yesu. Yes. Nimeanza kusikia upako.
Oh yes.
Hebu uliyekaa, simama, sogea.
Simama.
Kaibere temerusu atere.
Simama, sogea.
Kaimerusu atere.
Simama.
Kaibera.
Usivuke hapo kwa huyo kijana.
Bawatambuka yuga kwa mwana oyo.
Agano
Amakubaliano
linaweka Linakuwekea mipaka. Kuna watu wamewekewa mipaka. Kwenye biashara umewekewa mipaka. Kwenye uchumi umewekewa mipaka. Wachawi wameweka mipaka na wamefanya agano na wazazi. Kwa hiyo kila unachokifanya wanachukua wao. Hujawahi kuona watu wanakuwa watumwa wa shambani, wanalima sana, wanafanya kazi sana, lakini matokeo ni kidogo. Unafanywa mtumwa kwa sababu ya nguvu ya agano iliyofanyika kwako. Kwa nini Yesu asikuponye? Kwa nini Yesu asikuokoe? Agano. Walifanya maovu wao, alafu sisi ndio tunateseka. Walifanya maovu wao, sisi na watoto wetu ndio tunalia. Walifanya maovu wao, hebu Mungu aniponye. Yesu akuponye na wewe.
Yesu.
Lile agano lisitopishwe kwa jina la Yesu Kristo, lisimamishwe kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Hebu sema lisimamishwe kwa jina la Yesu.
Lisimamishwe kwa jina la Yesu.
Hawa ndugu zangu wote walioko upande huu waje huku. Wote, asante. Wote, asante. Wote na kule. Usiwaje tu, waje tu kwa upendo. Asante dada, asante watumishi. Ngoja niwaambie, kati ya watu wenye machungu na mateso ya watu ni pamoja na mimi. Pamoja na mimi. Zaburi ya 74 mstari ule wa 4.
Zaburi ya 74
Mstari wa 4
na mstari ule wa 4.
Angalia kitu anachokitafuta adui juu yako. Kuna kitu anakikamata. Ngoja nikwambie, unapokuwa unaishi kwenye agano la kipepo, agano la laana, agano ambao wamefanya wazazi, maana yake unawekewa alama.
Ndio.
Unawekewa alama. Bendera inasimamishwa kwako.
Ndio.
Hiyo alama ndio inayekuuza kwenye mapepo.
Ndio.
Hiyo alama ndio wakiangalia wanasema huyu ni wa kwetu.
Kweli.
Huyu ni wa upande wetu.
Kweli.
Anastahili kuishi kwa mateso. Anastahili kuishi na magonjwa.
Kweli.
Alama, hebu sema alama.
Alama.
Hebu soma
Zaburi 74 na mstari wake wa 4.
mstari wa 4 Soma.
Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako.
Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako. Ngoja. Kusanyiko lako ni ipi? Familia yako, biashara yako, elimu yako, afya yako, chochote unachomiliki ni kusanyiko lako.
Ndio.
Biblia inasema watesi wako wamenguruma, wamepiga kelele, wameshangilia kati ya kusanyiko lako.
Yes.
Ndio.
Punga mkono, sema Yesu niponye.
Yesu niponye.
Soma.
Wameweka bendera zao, iwe alama, Ndio.
Wameweka bendera zao iwe alama. Unanielewa?
Ndio.
Wakaweka bendera yao kwako iwe alama. Iwe alama. Siku moja namwombea kijana mmoja hapa Manyara. Kijana alikuwa hali, nisikilize, miezi mitatu hali, miezi mitatu. Miezi mingapi?
Mitatu.
Mwanaume ana uwezo wa kukaa siku ngapi? Wasomi, siku ngapi? Sio saba, mwanamke ndio saba. 3, 4 ndio anakaa. Baada ya hapo kamba inakatika. Yaani usimuone huyu hana nguvu. Huyu mama ni mzee lakini anadunda siku 7.
Oh yes.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Lakini yule kijana miezi mitatu,
Mitatu.
Etatu.
Hali hanywi. Nawaambia ukweli, hali hanywi miezi mitatu. Na siku anakunywa, maana yake haruhusiwi kula, anakunywa lita 20 ya maji. Ti, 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 anamaliza. Alafu ni kembamba kama hii. Amepigwa na ana mke na ana hela, hali ni mbaya. Waliposikia nimekuja wakamleta, mchungaji mmoja akamleta na toyo. Nilipomuona nikasema ni skeleton au ni mtu? Ni mtu, kichwa kubwa, mwili hamna, hawezi kuongea, midomo imechanika, anaangalia macho imeingia ndani. Hali ni mbaya. Aisee, watu wanateswa eti. Mwambie mwenzako watu wanateswa.
Watu wanateswa.
Sikiliza, najua nini kimetokea. Nikamwambia kabla sijakuombea niambie, nataka unipe historia yako. Akaniambia hivi, mchungaji, mimi anayenitesa ni binti niliyemchukua nikamweka mimba nikamkimbia. Akaenda kwa mganga akanifanya hivi.
Nikamwambia kumbe umelipwa na wewe. Umelipwa lakini amekulipa vibaya. Kwa hiyo alichofanyiwa amewekewa pepo la kutokula chochote. Kwa msaada wake akikaa wiki anakunywa maji lita 20. Lita 20. I say, sijawahi kuona. Wakati tunawaombea watu tunavunja maagano. Sijawahi kuona mtu akabadilika akawa kama nyoka, kama kobra. Anatembea, anakula mawe, anatafuna mawe, anatafuna. Mwisho baadaye alitapika kitu nilichoogopa. Alitapika uchafu yenye nyama iliyooza, lakini ndani yake nabeba kichwa cha mjusi. Katapika Manyara, sababu anaita simba hii. Wanaoniona watajua hiyo, wanakumbuka. Alipotapika hiyo, kijana akasimama akapiga kelele sijawahi kuona. Lakini nikasikia sauti, asante leo nimefunguliwa, asante leo nimepona, asante leo Yesu amenisaidia. Najua tukampeleka dakika hiyo hiyo, akalishwa soda, akala ugali, akala kuku, akasema nimegundua siri ya mafanikio, siri ya uzima ni kwa Yesu Kristo peke yake.
Oh yeah. Yes.
Hebu sema amina.
Amen.
Unaweza ukateswa na shetani kwa sababu una cha kwake.
Kweli.
Mwambie acha cha shetani leo.
Acha cha shetani leo.
Shika mkono, mwambie acha cha shetani leo.
Acha cha shetani leo.
Mwambie bendera iliyosimamishwa kwako, leo ishushwe.
Bendera iliyosimamishwa kwako leo ishushwe.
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 Bendera ya magonjwa ya umaskini ya laana ya kuonewa ufukara Hebu sema ya.
Ishushwe. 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 Yes.
Watesi wako wakanguruma, wakashangilia baada ya kuona kusanyiko lako, kwa sababu ya kufurahia mateso yako.
Ndio.
Ndipo wakainua bendera zao, wakiona ushindi wao.
Ndio. Ndio.
Leo ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Leo ni zamu yao.
Ni zamu yao.
Tutashusha bendera zao, tutainua bendera ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Yes.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Hebu sema leo.
Leo.
Kwa sauti, leo.
Leo.
Tunashusha.
Tunashusha bendera ya shetani.
Bendera ya shetani. Tunashusha bendera ya magonjwa, ya ufukara, ya maumivu.
Tunashusha bendera ya magonjwa, ya ufukara, ya maumivu.
Tunashusha.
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 Tunashusha. Yes.
Woo! Mungu akuponye leo
kwa jina la Yesu.
Afungue familia yako Afungue maisha yako Akuweke huru leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Akuweke huru leo.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akazungumza miaka 700 iliyopita kwenye kitabu cha Isaya, nabii Isaya 61, akasema Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kichwani mwangu, ili niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie waliofungwa kufunguliwa kwao, waliotekwa kuwekwa huru.
Ndio. Ndio. Isaya Yes. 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 Yes.
Yale mafuta yapo, yale mafuta yapo.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Funika macho. Rindo roboshaka. Funika macho unayetufuatilia mahali ulipo, popote ulipo, unahitaji kumpa Yesu maisha kama bado, lakini pia unahitaji kuungana nasi. Bwana akakuhudumie katika jina la Yesu. Nataka bendera yako ishushwe leo, bendera ya ukoo wako ishushwe. Anza kukataa maisha ulionayo, maisha magumu ulionayo, maisha ya mateso ulionayo, maisha ya ufukara ulionayo. Umeonewa. Kuna watu wamezini na wewe, wamekuwekea mipaka, huna pa kwenda. Wengine mmezalishwa, mmeachwa. Unatamani maisha yabadilike, unatamani badiliko jipya kwenye maisha yako. Huna wa kukusaidia, huna msaada popote.
Yuko Yesu jioni ya leo. Yuko Yesu jioni ya leo. Yuko Yesu jioni ya leo.
Oh.
Yuko mwanaume.
Kweli.
Inua mikono juu. Kuna ile mwimbaji, kuna ile wimbo inasema damu ya Yesu inatenda mema. Uimbe. Alafu wakati unaimba wewe mwenyewe una imani sasa. Nataka uwe na imani. Nataka uone bendera ya watesi wako inashushwa. Ile alama uliyowekewa. Wako watu wamepigwa chale isiyo ya kawaida hapa. Wachawi wakiangalia wanasema bado wana haki na wewe. Kuna watu watoto wao wamekamatwa. Wachawi wanaporuka na ungo zao bado wanaona kuna mawasiliano kwako na wao, bado haujafunguliwa. Hebu leo na kesho nitafanya huduma ya ukombozi. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nataka leo bendera ishushwe. Hebu sema bendera ishushwe.
Bendera ishushwe.
Sema kwa ujasiri, bendera ishushwe.
Bendera ishushwe.
Muabudu Mungu. Rindo robosh. Kuna wale wamama wawili wanaongea pale. Mwambie naomba tuwepo huku kwanza. Wadada wale wamama wawili. Nawapenda. Hebu sogeni huku kwanza. Nyie mnayezungumza, nyie wamama wawili na wale walioko mbali, sogeni huko. Wale wanaume walioko kwenye kucheza ile mambo yetu. Ni vizuri kama unaweza kunyanyuka ukasogea. Nyanyuka tu. Hata mkono wa kucheza hiyo draft Mungu amekupa. Kuna saa inakataa. Kuna saa inagomeshwa. Yaani unashangaa, kumbe na mimi inakataa. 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 Pumzi amekupa yeye. Uwezo amekupa. Walioko kule kwenye maduka, simama kwa upendo, sogea huku. Kule nyuma wote, simama. Watanzania kwa pamoja. Ile mama unaangalia nyuma na wadada wote, sogeeni huku, njooni huku. Njooni huku, asante. Na wale wamama walioko nyuma, weke mtoto hapa. Wale vijana wadogo wamekaa kwenye mawe, nyanyukeni, njooni hapa. Tumheshimu Mungu wetu. Walioko kule nyuma dukani, Mungu amewapa uwezo na makalio unakaa. Hebu nyanyuka sasa uje. Walioko huku pembeni huku. Walioko pembeni tusogee hapa. Nataka niwaone wote.
Unaweza kufanya, unaweza
Yes, inua mikono, imba. Anaweza. Imba, mwambie unaweza.
kutenda yaliyo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Macho. Mungu asante kwa sababu ya uzuri wako. Uzuri wako ni kwamba unashangaza mara nyingine. Tunapokusanyika wewe unakuwepo katikati ya kusanyiko hilo na uko hapa. Na wewe unapokuwepo hakuna jini wala pepo wala chochote kile ambacho ni kinyume na mapenzi katika maisha ya watu wako hawa. Tuko hapa Yesu. Wingu lako liko hapa. Uwezo wako uko hapa. Huyu dada aliyeonewa ambaye anaishi maisha asiyo yachagua yeye, leo ni siku yake kumfungua. Kuna watu wanateswa na mapepo ya kichawi, maana wameingizwa kwenye mapepo bila kujua, kwenye maagano bila kujua. Shetani akawekea alama. Kwa mkono mmoja shika kwenye kichwa chako, mkono nyingine ile juu, ile wa juu. Hiyo bendera ya shetani, ya wachawi, ya watesi, ya watu wabaya wanayofurahia mateso yako, leo inashushwa. Leo inashushwa. Leo inashushwa. Ile alama ya kipepo, alama ya kichawi ambayo wanaiangalia, wanapiga nayo kwa darubini, wanakuvuta karibu, wanaona wewe ni wa kwao, wewe ni wa kwao. Kuna watu wanaanza kufunguliwa. Si unaona huyo? Wewe ni wa kwao, shika mtu. Wewe ni wa kwao, shika kwa nguvu, shika, simama kwa jina la Yesu, shika. Hiyo ni maagano. Wanaume shika, wewe endelea ingine, shika kwa nguvu. Kuna roho inatembea hapa, kuna watu wanafunguliwa, watu wenye alama ya kipepo. Shetani anaona, anapiga darubini, anapiga darubini. Kuna watu mnafuatiliwa katika ulimwengu wa roho. Wewe mwasi, sogea, sogea, sogea karibu, sogea karibu. Hautaachwa, hautaachwa. Wako wengine shetani anawafuatilia. Shetani, usisogee sana hapo hapo. Wewe shika kichwa chako. Kuna bendera imesimamishwa, kuna mateso ya magonjwa. Leo Yesu anashusha bendera. Naona bendera, bendera inashushwa, bendera inashushwa. Bendera ya kipepo, yako mapepo wanapigwa. Mwingine huyo, zaidi huyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, moto inapita. Oh! Kila alama, kila alama, kila alama, kila alama imewekewa na wachawi. Kuna watu wamewekewa chale na wachawi, umewekewa chale na wachawi na unatembelewa usiku. Moto inapita, moto inapita, moto inapita, moto inapita hapo hapo. Moto wa Yesu inapita, moto wa Yesu inapita, moto wa Yesu inapita, moto wa Yesu inapita. Haya inapita, haya inapita. Natuma moto, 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 mshika huyo, natuma moto, natuma moto, natuma moto inapita. Naona moto inapita, moto, moto inapita, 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 moto, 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 moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo,
Kwa jina la Yesu.
Mwingine mpeleke huyo.
Chomoka.
Robo saka. Chomoka, sogea, sogeza watoto.
Chomoka.
Acha Yesu afungue watu.
Chomoka.
Robo saka pa. Robo saka, peleke huko. Vitu vyake visiharibike.
Kwa jina la Yesu.
Robo saka pa.
Kwa jina la Yesu.
Robo saka.
Moto, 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 moto.
Shika ya hapa.
Kuna watu
Sikiliza, funika macho. Kuna watu wanaumwa kila wakati. Bendera ya magonjwa imeinuliwa kwako. Yaani kila ukipata shilingi mapepo yanafurahia. Mapepo yanafurahia. Sasa funika macho. Moto inapita. Pepo la magonjwa. Pepo la magonjwa. Pepo la magonjwa. Pepo la magonjwa. Agano la magonjwa. Haya ichomoke. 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 Achia. Achia maisha yao.
Chomoka. Chomoka.
Pelekeni huko.
Chomoka.
Apeleke huko. Londo robo saka.
Ribaba.
Rindo robo saka.
Kwa jina la Yesu.
Shika kichwa chako. Funika macho.
Bado wingu linatembea. Kuna watu wanatolewa misukule, wako hapa. Umefanya msukule bila kujua. Watoto wako misukule wakanyang'anywa na akili. Leo Yesu yuko kwa ajili yako Ewe pepo la msukule, mahali ulipo, na kuashia moto.
katika jina la Yesu. katika jina la Yesu,
Umekaa kwa watoto, umekaa kwa wanawake, umekaa kuharibu maisha yako. Haya moto, moto, moto. Moto wa Yesu unashuka, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Haya moto, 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 haya moto.
Kwa jina la
Fire!
Toka.
Sasa inua mikono yote miwili juu, funika macho yako. Kuna nguvu itashuka kwa ajili yako kwa saa hii, saa hii kwamba umeshika mtoto mgongoni, weka hapa mtoto wako hapa. Kuna nguvu itashuka. Mungu ananiambia mateso yako ni mwisho leo. Mateso yako yako mafuta Yesu ya kawaida, yako mafuta ya kuwaweka huru, yako mafuta ya kuwafungua kwenye mateso yote. Ropo saka papa lendo robo saka lindo robo saka papa.
Kwa jina la Yesu.
Naona kuna wingu lisilo la kawaida. Namuona mwanaume yuko hapa, namuona Yesu juu yenu, naona upako usio wa kawaida inaambatana na moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naona moto inawaka hapa, naona moto inawaka hapa, inavunja vunja, inaharibu, inaharibu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yako mapepo ya mateso juu yenu yanaenda kuungua sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wakati umeinua mikono juu, tamka maneno haya, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Funika macho, tamka kwa nguvu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Leo ninasimama kwako Yesu,
Leo ninasimama kwako Yesu, kwa ajili ya agano lililofanyika kwa ajili ya maisha yetu.
kwa ajili ya agano lililofanyika kwa ajili ya maisha yetu, Yako maagano yaliyofanywa na wazazi na mababu waliotangulia, leo inanitesa.
Yako maagano yaliyofanywa na wazazi na mababu waliotangulia, Leo inanitesa.
Kwa jina la Yesu, Agano la damu iliyomwagwa leo inanitesa, Ninavunja, ninavunja roho ya agano, nguvu za agano kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Agano la damu iliyomwagwa leo inanitesa. Ninavunja, ninavunja roho ya agano, Kwa jina la Yesu.
Navunja, navunja, navunja agano la damu, agano la damu lililofanyika juu ya maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwenye vibanda yangu, kwenye biashara yangu, Leo navunja, navunja, Nyamaza kimya.
Navunja, navunja, navunja agano la damu, agano la damu lililofanyika juu ya maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, na watoto wangu, kwenye biashara yangu. Leo navunja, navunja.
Agano la damu ambalo limefanyika juu yako, Yesu apite, livunjike, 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 livunjike kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, livunjike, livunjike kwako. Ewe pepo uliyoingia kwa huyu mwanamke kwa agano, haya chomoka mahali ulipochomoka, mahali ulipochomoka, chomoka, achia huku kwenye kizazi. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, kuna pepo la agano la mahaba, haya chomoka, haya chomoka, una agano la mahaba, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, nakulipua, haya chomoka, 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 chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, saidia yule, saidia yule, haya chomoka, saidia, haya chomoka, haya chomoka, saidia mtoto, haya msaidie na huyu, haya chomoka, haya chomoka, sogeza watoto, saidia, angalia watoto, robo saka baba, shuka kwa nguvu, robo saka, robo saka, haya chomoka, saidia huyu, saidia huyu, saidia huyu mtoto, mwingine mpelekeni huko, robo saka, lazima achomoke. Kuna watu wana maagano, mpeleke huko, Kuna watu wana maagano ya damu, Agano la damu.
Ondoka. Ondoka. Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, Kuna watu wanateswa baada ya kufanyiziwa mapenzi na wanaume ambao ni washirikina. Shika kwenye tumbo lako.
Kwa
Pepo agano, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka.
wote tutembea, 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 tutembea.
Ya, wewe, chomoka, chomoka, chomoka. Moto, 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 moto.
Vifungo viondoke, vifungo viondoke, vifungo viondoke, vifungo viondoke kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia maisha yao, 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 achia maisha yao katika jina la Yesu.
Achia, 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 achia watoto, achia wanawake, achia. Wakati na nguvu nazungumza, leta huyo mama hapa. Mama njoo, njoo, njoo. Ah, huyo nyuma yake. Tumishi huyo mama. Huyo huyo njoo. Njoo. Wakati nazungumza agano, unasikia kuna kitu kinapiga hapa, inakuja chini. Inapiga inakuja chini. Kimbia hapa. Simama hapo mama. Simama. Lando robochi. Kabla sijaenda kushusha bendera, kwanza uweko huru. Ripo shaka. Randara. Kuna watu wanatumikishwa na roho ya magonjwa.
Katika jina la Yesu,
Kuna mtu huko hapa haukuwepo jana, lakini hapa unapitia kisu inakupita. Kisu inakupita. Kimbia hapa.
kwa jina la Yesu,
Haukuwepo jana, hapa kisu inakupita. Kitu kama kisu. Kimbia mara moja hapa mbele.
katika jina la Yesu,
Kimbia mama, Yesu akuponye. Kimbia hapa. Rindo roboshi. My glory boshaka.
kwa jina la Yesu. Oh, oh,
Asante Yesu. Rondo roboshi. Kuna mtu mwingine hajaokoka. Hujaokoka, unajua hujaokoka, simama hapa. Hujahutubishwa sala ya toba, kimbia, simama hapa.
katika
Wala sihitaji kuambia nyosha mkono. Wewe unajua hujaokoka, njoo wapishe wapite. Unataka ufunguliwe vizuri, bendera ya kuzimu ishushwe. Wapishe waliokuja wampe Yesu maisha. Njoo, kimbia. Kimbia, mpe Yesu maisha. Wako watu wengi wanahitaji kumpa Yesu maisha.
jina la Yesu,
Wewe njoo, tengeneza mambo yako.
jina la Yesu.
Yuko mwingine, njoo. Asante kwa kuja. Asante kwa kuja. Asante dada, njoo. Unasema nampa Yesu maisha leo. Hebu sogea, waje mbele, waje, waje, waje. Kimbia dada, kimbia. Kimbia ndugu, unasema leo mimi nahitaji kuokoka. Asante dada, kimbia. Asante dada. Asante mama, njoo. Njoo tushushe bendera ya ufalme wa shetani, tuangushe chini mara moja. Wako watu wanahitaji kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Njoo dada, njoo. Njoo kijana, unahitaji kumpa Yesu maisha. Come to Jesus. Njoo kwa Yesu. Njoo, asante. Wako wengi wanakuja. Wapeni watu nafasi waje. Waje watoe maisha hata kama ni kijana, ni mdogo. Asante bibi, njoo. Njoo mwingine. Njoo, njoo, njoo. Njoo yatoe maisha yako kwa Yesu. Yuko Yesu atendaye maajabu. Yuko Yesu atendaye miujiza. Asante mama, asante, asante kijana. Wape waje watu, njoo, njoo. Usibaki nyuma, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ulikuwa na dini tunajua. Ulikuwa unaishi kwa namna fulani tunajua. Mama njoo. Usibaki nyuma, njoo kama unakuja, kimbia. Njoo yatoe maisha yako kwa Yesu. Mwaibishe shetani. Aibisha kazi za shetani. Mwaibishe, waibishe wachawi. Wamekupiga vya kutosha. Waambie inatosha. Bado kuna watu wanahitaji kuyatoa maisha kwa Yesu. Njoo. Njoo, asante. Asante kijana mdogo. Bado yuko anasema nitaonekanaje? Haijalishi utaonekanaje. Njoo binti. Njoo, njoo kwa Yesu. Mungu akubariki, asante. Inua mikono juu. Mungu anaenda kukufungua. Dada, Mungu anaenda kukufungua. Mama, Mungu anaenda kukufungua. Tamka maneno haya, funika macho. Inua mikono juu. Sema katika jina la Yesu. Leo ninakuja kwako Yesu. Nimeamua kukata shauri. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe. Katika jina la Yesu. Nimetenda dhambi tangu zamani. Nimeishi maisha yasiyo ya matakatifu. Lakini leo nimeamua kumwaibisha shetani na kumkataa na kumwacha. Bwana Yesu, ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba unifungue. Naomba uniweke huru. Futa jina langu kwenye kitabu cha shetani. Wasaidieni watu jamani. Hapa kuna nguvu sio ya kawaida. Hapa kuna nguvu. Simama na kushika kwa jina la Yesu. Na kamata miguu yako. Stop, simama kwa jina la Yesu. Endelea. Simama hapa. Msiondoke. Haya ni mapepo, hiyo ni ngoma ya kipepo. Lazima wafunguliwe. Wewe unaenda kwenye mapepo usiende. Sogea. Hii ndio injili. Huyu ndio Yesu tunayemtaka. Hebu sema amina.
Amen.
Hebu sema lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Niliwatangazia wachawi kesho ni siku yao. Wachawi wa kijiji hiki wajipange kesho. Hebu sema wajipange kesho.
Wajipange kesho.
Na kama wako hapo wajipange.
Na kama wako
Hapa ni ngoma nzito, sema amina.
Ni ngome nzito.
Hebu sema ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Tuendelee, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Futa jina langu.
Futa jina langu kwenye kitabu
kwenye kitabu cha shetani. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Ee Yesu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu kwa jina la Yesu. Funika macho. Bwana Yesu, asante. Oh. Asante. Asante. Funika macho dada. Mungu anakuponya saa hii. Asante. Asante kwa uzuri wako, kwa uwepo wako. Asante kwa mamlaka yako. Asante kwa kuwepo hapa. Asante kwa kufungua hawa watu. Asante kwa kutenda maajabu. Asante Roho wako Mtakatifu yuko hapa. Asante moto wako yuko hapa. Asante ufalme wako uko hapa. Sasa shuka. Hebu gusa maisha yao. Gusa maisha ya binti. Gusa maisha walikuwa mikononi mwa shetani. Leo waachiliwe, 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 waachiliwe na magonjwa yao yaondoshwe, yaondoshwe, yaondoshwe kila agano la mateso juu yao kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kufunguliwa, leo ni siku ya kufunguliwa, leo ni siku ya kufunguliwa. Sasa funguka, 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 funguka. Mateso yako, mateso yako, mateso yako. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Haya funguka sasa, haya funguka sasa, haya funguka sasa, haya funguka. Mapepo yote achia maisha yao, achia, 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 achia maisha yao katika jina la Yesu. Semeni amina. Mtoto mlete hapa, mlete hapa juu. Mwenyewe mtoto mlete hapa. Alafu nisikilize. Mama njoo, panda hapa juu. Wengine mama njoo. Mungu anaenda kukuponya leo. Hiyo hali ulionayo haitakurudia tena. Wengine naomba tuandike majina yako hapa. Wote majina yako hapa. Majina hapa. Mama njoo, panda hapa. Wewe mama, panda hapa. Wengine naomba nitawaita. My Jesus. Wagonjwa wote simama hapa. Wewe ni mgonjwa kwa dakika 5. Kwa dakika 5. Kwa dakika 5. Wagonjwa wengine simama hapa, haitatosha kupanda. Simama hapa. Kuna watu wanaumwa, simama hapo mwisho. Hapo mwisho. Naomba mhudumu mmoja simama hawa watu. Elisha simama mbele hawa watu. Shika panapokuuma. Kuna mtu anaumwa na mbavu. Mbavu za kushoto. Mbavu za kushoto inakutesa kweli. Na ni muda mrefu na ulalaje. Mtoto baki huko chini, utakanyagwa. Baki huko chini. Wewe ambao unaumwa na mbavu, unasikia Mungu ananiambia unapona leo. Uliwahi kulishwa kitu ambacho sio cha sawa. Na ulipokula tangu hapo ukawa unasikia kichomi ambayo sio ya kawaida. Na kuna vitu vimeharibiwa kwako. Mungu anakuponya leo katika jina la Yesu. Shika kwenye shida, shika mahali panapokuuma. Shika Shika tu, hata ninapokuwekea mikono utapona tu.
Katika jina la Yesu.
Yesu anashuka, anashuka, anashuka. Shika kwa imani kwa jina la Yesu. Hata wewe ulioko hapa, shika panapokuuma. Kuna nguvu zinashuka kwa ajili yako. Bwana, asante kwa ajili ya hawa watu. Asante kwa mafuta uliyonipaka. Asante kwa ajili ya jina lako. Jina lako linabeba uzima. Jina lako linabeba uponyaji. Kama vile ulivyowaponya wengi, ndivyo unavyowaponya hawa leo. Umewaponya jana, ni zamu yao leo waponye. Huyu anayeteswa na mapepo kwenye kichwa, leo pepo liweka kwenye kichwa, leo pepo liweka kwenye tumbo, kwenye pavu. Haya, achia maisha ya watu, achia maisha ya watu, achia maisha, achia kichwa, achia mguu, achia, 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 achia sasa.
Katika jina la Yesu.
Wachungaji weka mikono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, pokea muujiza, haya, pokea muujiza, haya, pokea muujiza. Yesu peleka kwenye tumbo, haya, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo sasa, achia maisha yao, haya, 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 achia miguu, achia miguu, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto. Chomoka, Leta dada huyo, leta hapa.
Chomoka, chomoka.
Yes.
Katika jina la Yesu, achia.
Baba asante.
Achia.
Shika panapokuuma.
Chomoka.
Ni miguu, ondoka mikono juu.
Kwa Yesu.
Wewe inua mikono juu.
Ondoka. Ondoka.
Asante.
Ondoka. Hutavumilia.
Nguvu inashuka yako.
Hutavumilia. Hutavumilia.
Inaenda kwenye miguu yako.
Hutavumilia. Hutavumilia. Hutavumilia.
Utavumilia moto, utavumilia moto, utavumilia moto.
Ulioko kwenye miguu.
Chomoka, chomoka, chomoka.
Haya, achia. Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto. Haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka. Acha miguu, acha miguu, acha miguu, acha miguu, acha miguu, acha.
Achia, achia miguu. Achia, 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 achia. Fire! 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 Awe mzima sasa. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia uwe mzima kwa jina la Yesu. Haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka. Mapepo ondoka, achia. Achia mama, achia, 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 achia. Wewe mzima sasa panapokuuma. Yes. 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 Baba, wewe ni mponyaji. Kuanzia leo, kila nguvu ya uchawi iliyoachiliwa juu yako iachie sasa, iondoke, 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 uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Mapepo haya, chomoka nakuona, chomoka, chomoka, achia kichwa, achia, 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 haya, achia, haya, achia sasa, achia, achia, uwe mzima. Shika baraba kuma mwili wote kwa jina la Yesu. Kila uvamizi iondoke, kila uvamizi iondoke, kila uvamizi iondoke kuanzia sasa. Damu ya Yesu iachiliwe juu yako, damu ya Yesu iachiliwe juu yako. Pokea, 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 yoyote iyeyuke, chochote ishuke, iondoke kuanzia kichwa hadi kwenye miguu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka, uwe mzima. Achia, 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 uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Haya, achia maisha yake, achia, achia, wewe pepo ondoka, achia, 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 achia. Haya, mwachie dada, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie, mwachie, haya, achia sasa, achia maisha yake, mwachie sasa, achia. Enyi mapepo, chomoka, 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 achia, achilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 navua kila agano, kila agano. Haya, napiga kwa moto, napiga kwa moto, chomoka. Mateso yote. Chomoka, chomoka, chomoka. Wewe pepo uliojificha, wewe binti, chomoka. Nasema chomoka, nasema chomoka, nakuachia moto, nasema chomoka, nasema chomoka, chomoka, chomoka. Lazima uchomoke. Hapa kuna moto, hapa kuna moto, hapa kuna moto, hapa kuna moto. Chomoka, chomoka, fire, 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 fire. Haya, achia kwenye kizazi, achia, achia, mwachie, achia, umekaa kwenye kizazi. Hey, pepo, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka. 1, 2, 3, 4, 5, chomoka.
Yesu.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu. Pepo unayemtesa kwenye miguu, mwache huyu mtoto mdogo. Achia! Mapepo yanakaa mpaka kwenye miguu. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, mguu unafunguka.
Achia.
Unafunguka. Unafunguka.
Achia.
Unafunguka.
Achia. Achia. Achia.
Funguka. Funguka.
Toka.
Funguka.
Toka.
Toka, achia.
Toka.
Kuanzia leo.
Kila agano, kila agano, kila agano.
Uwe Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Toka. Achia. Achia maisha yake.
Amen.
Achia maisha yake.
Barikiwa.
Achia maisha yake.
Tunaweza
Achia maisha yake. Tangu leo.
Jesus.
Mzimu.
Ronda rabashi. Kuanzia leo Bwana akufungue. Yes, inua mikono juu. Bwana anakufungua sasa. Yes. Mateso yako yanakoma kwa jina la Yesu. Chakagua mahali ulipokuwa unauma. Mama anakufungua, Bwana Yesu anakufungua. Mshuzuie we mama. Yesu anakufungua leo. Kila kifungo inaachia in Jesus name. Tumbo lako, afya yako inarejeshwa leo. Afya yako inarejeshwa leo kwa jina la Yesu. Afya yako inarejeshwa leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize. Kesho wote saa 4 kamili tuwepo pale. Yako mambo Mungu ameweka ndani yangu yatakusaidia, yatakupa maisha ya furaha. Hakikisha umewahi. Achana na mambo mengine, wewe wahi. Kunywa chai, weka mambo yako vizuri. Saa 4 kuna kanisa jipya liko hapo, njoo nitakufundisha nguvu inayoweza kufanya kazi na kuzuia mafanikio yako yote, na baadaye tutakuombea. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, nimebarikiwa na wewe, ongozana na mimi, naitamkia maisha yangu amani yako, furaha yako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa. Nitamkia maisha amani nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Masai, imba. Wekeni wimbo. Shika.